The Old Forum.
Tofauti kati ya passport na visa. Watu wengi wamekuwa hawajui kutofautisha kati ya visa na passport. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakidhani kwamba passport ni sawa na visa na visa ni sawa na passport, kitu ambacho sio kweli. Kwa leo nitakueleza tofauti hizi ili uweze kujua visa ni nini na passport ni nini. Hii ni passport yangu. Ukiangalia vizuri utaona ni kama kitabu, kijitabu fulani hivi kidogo. Sasa ili uweze kujua passport ni nini na visa ni nini na zinatofautiana namna gani, tutaangalia katika maeneo yafuatayo. Moja, maana halisi. Passport ni kama gate pass. Maanake ni document inayokuruhusu kuvuka mipaka ya nchi yako kwenda nchi nyingine au kuingia nchi nyingine, na inatumika kama utambulisho wa utaifa wako. Lakini visa ni permission au ruhusa ya kukaa kwenye nchi fulani isiyokuwa ya kwako kwa sababu fulani na kwa kipindi fulani. Hiyo ni visa. Lakini namna nyingine ya kuitofautisha ni nani anayetoa. Passport unapewa na serikali yako au unapewa na nchi yako kupitia serikali, unapewa na serikali ya nchi yako kupitia idara ya uhamiaji. Lakini visa unapewa na ubalozi wa nchi unayokwenda. Tofauti nyingine ni kwamba passport inachukua muda gani na visa inachukua muda gani. Kwa hiyo passport nyingi za nchi nyingi ikiwepo passport hii ya Kitanzania inachukua muda wa miaka 10 kuexpire. Lakini visa inategemea ni aina gani ya visa. Kwa kama ni visa ya matembezi, itachukua muda specific unaoenda kutembea, kama ni miezi 3, kama ni miezi 6. Kama ni visa ya masomo itachukua muda husika unaoenda kusoma, kama ni miaka 3, kama ni miaka 4, kama ni miaka 2 ina expire. Lakini pia visa, kama una visa fulani haitakuruhusu kufanya kitu kingine. Kwa mfano, una visa ya kusoma, haitakuruhusu kufanya kazi. Una visa ya kutembea, haitakuruhusu kufanya kazi au kusoma na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya tofauti kati ya visa na passport. Passport unapewa kwenye nchi yako kupitia idara ya uhamiaji, na hii inatumika kama utambulisho wa utaifa wako unapokuwa nje ya nchi. Lakini visa ni ruhusa ya kukaa kwenye nchi husika kwa kipindi fulani na kwa sababu fulani. Hizo ndizo tofauti chache kati ya passport na visa. Asante sana.